Raila Odinga sasa hivi atangaza na kutoa tishio kubwa kwa taifa hili la Kenya, huku akitishia kurejelea maandamano makubwa katika taifa hili la Kenya, huku akifichua sababu zifuatazo. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu, lakini kikubwa zaidi na kumbuka ukumbuke kusubscribe. Aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amefichua kuwa watarejelea maandamano makubwa kote nchini iwapo jopo la uajiri wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini Kenya IEBC alitasimamisha shughuli hiyo ya kuwateua makamishana wapya baada ya maagizo ya mahakama. Imeweza kubainika kuwa mahakama ilitoa tangazo kuu kutoka jopo hilo la waajiri wa IEBC kusitisha shughuli hiyo. Zaidi ya yote, Raila Odinga alipokuwa akizungumza katika uwanja wa Kamukunji hapa jijini Nairobi, alifichua kuwa gharama ya juu ya maisha na ushuru wa juu zaidi inafaa kupunguzwa kwa Mkenya wa kawaida. Zaidi ya yote, sasa ni wakati mwafaka kwa mwananchi ama wananchi wa Kenya kuhakikisha kwamba wanadumisha amani na umoja kote nchini ili kuepusha visa vya ghasia zinazoweza kuzuka nchini Kenya wakati huu mgumu kati ya upinzani na serikali tawala inayoongozwa na Rais William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.